Taarifa kutoka katika jeshi la polisi mkoa wa Tanga wanasema kwamba jeshi la polisi katika mkoa huo linamsaka Mwita Yoba kwa tuhuma za kuteketeza nyumba kwa moto na kusababisha vifo vya watu wanne wakiwemo mama pamoja na watoto wake watatu. Akizungumza pamoja na waandishi wa habari leo hii, kamanda wa polisi katika mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema tukio hilo limetokea Disemba 30 majira ya saa 4:45 asubuhi katika kitongoji cha Kwendichoko kilichopo kijiji cha Manga wilaya Handeni mkoani Tanga. Kamanda Mchunguzi ameeleza kuwa walifariki dunia katika tukio hilo ni mama wa watoto hao Pili Seguse mwenye umri wa miaka 25, mkulima na mkazi katika kijiji hicho, pamoja na watoto Chacha Nyabilenga, Jane Nyabilenga pamoja na Makabara Nyabilenga. Kamanda Mchunguzi amefafanua kuwa chanzo cha tukio hilo ni mtuhumiwa huyo kudai kuwa familia hiyo ilimuua mtoto wake kwa sumu, hali ambayo ilimsukuma kuteketeza nyumba hiyo kwa lengo la kulipiza kisasi. Na jeshi la polisi limetoa wito kwa yeyote kabisa mwenye taarifa kuhusu mahali alipo mtuhumiwa huyo kuwasiliana katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu yake ili hatua za kisheria zichukuliwe mara moja dhidi yake. Na wakati huo huo jeshi la polisi katika mkoa wa Songea jeshi la polisi katika mkoa wa Ruvuma linamsaka dereva wa kampuni ya mabasi ya Superfeo Zakaria Mbunda kwa tuhuma za kusababisha ajali ambayo ilitokea siku ya jana alfajiri na kujeruhi abiria wanne. Majeruhi hao walilazwa katika hospitali ya wilaya Tunduru kwa matibabu, hali zao zinaendelea vizuri. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Ruvuma Marco Chia amezungumza na waandishi wa habari siku ya jana na amesema kwamba ajali hiyo ilitokea siku ya jana alfajiri katika kijiji cha Kadeweko katika kata ya Mchangani, tarafa ya Mlingoti katika wilaya ya Tunduru. Basi lenye namba za usajili T 100 199 6 DRT aina ya U-turn lilikuwa likiendeshwa na Zakaria Mbunda likitokea katika jiji la Dar es Salaam kuelekea Songea, liligonga kwa nyuma lori lenye namba za usajili T 955 DGG aina ya Scania ambalo lilikuwa likiendeshwa na Juma Muhammad Malindi mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa jiji la Dar es Salaam, amesema kamanda huyo.